Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa ziarani Misri ahamasisha mshikamano zaidi kuliko utengano. Katika kuadhimisha siku ya uelimishaji kuhusu usonji yani autism, wito wa ujumuishwaji watolewa. Na leo katika mashinani tuko nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikiungana nawe tena leo Jumanne ya Aprili 2 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye yuko ziarani nchini Misri anasema katika zama za sasa zilizogubikwa na misukosuko ni vema kujikita katika kile kinachounganisha binadamu badala ya kile kinachowatofautisha. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Guterres amesema hayo alipotembelea msikiti wa Al-Azhar mjini Cairo nchini Misri wenye historia zaidi ya miaka 1000 sambamba na utamaduni, mafunzo na imani ya dini ya Kiislamu. Akizungumza kwa kinukuu vifungu vya Quran tukufu, Bwana Guterres ametaja misukosuko na mashambulizi dhidi ya waumini wa dini ya Kiislamu kuanzia huko New Zealand hadi mashambulizi dhidi ya Wayahudi nchini Marekani. Guterres amesema ingawa hivyo wamejitokeza watu wema kama ilivyo kwenye sura ya 34 ya Kurani tukufu isemayo,
Good and evil deeds are not equal.
Matendo mabaya na mema hayafanani. Epuka ubaya kwa kufanya jema, na utaona yule ambaye awali alikuwa adui yako atakuwa rafiki mwema zaidi.
Repel evil with what is better, and then you will see that one who was once your enemy has become your dearest friend.
amesema ni katika nyakati hizi ngumu zenye mgawanyiko na chuki dhidi ya Waislamu, wageni, Wayahudi, wenye imani na wasio na imani, ni lazima kushikamana na kulindana, akipongeza tamko la Imamu Mkuu Al Azhar Sheikh Ahmed Al Tayeb na Papa Francis la kushikamana kidugu. Kwa mantiki hiyo, amesema
We must counter and reject religious and political figures who exploit differences.
Ni lazima tuwapinge na tuwakatae viongozi wa kidini na kisiasa ambao wanajinufaisha na tofauti zilizopo.
And we must ask why so many people feel excluded
Lazima tujiulize ni kwa nini watu wengi wameng'uliwa na wanachochewa na kauli za chuki za msimamo mkali dhidi ya wengine.
and why they are tempted by extreme messages of intolerance against each other.
amekumbusha kuwa ni kweli kuna watu wenye imani, tamaduni na historia tofauti, lakini zaidi ya yote watu wote duniani wanaunganishwa na ubinadamu.
Na katika taarifa nyingine, katika kuadhimisha siku ya uelimishwaji kuhusu usonji yani autism, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo ameihimiza jamii kukemea ubaguzi na kukumbatia utofauti wa jumuiya ya kimataifa ili kutekeleza ahadi ya ujumuishaji na ushiriki kamili wa watu wenye usonji. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Guterres ametoa kauli hiyo katika ujumbe wake kuhusu siku hii akihimiza kwamba hilo litasaidia kuwawezesha watu wenye usonji kufikia uwezo wao wote katika kuzingatia ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu. Kauli mbiu ya siku ya mwaka huu ni ushirikishwaji kikamilifu katika masuala ya kiteknolojia, lengo likiwa kuwawezesha watu wenye usonji kujumuishwa pia katika masuala ya teknolojia yatakayowasaidia kuwasiliana na kuishi kwa kadri ya uwezo wao. Pamoja na kwamba watu wenye usonji wakijumuishwa na kuwezeshwa wana fursa kubwa ya kuishi kama watu wengine, wanakabiliana na changamoto nyingi katika safari za maisha yao. Ann John Simtaja kutoka Winston-Salem, jimbo la North Carolina hapa Marekani, ni mama wa mtoto mwenye usonji. Akizungumza kwa njia ya simu na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, ametaja baadhi ya changamoto hizo hasa kama mzazi wa mtoto mwenye usonji.
Kwangu ambayo nitasema kwamba imekuwa changamoto kwa wale watu wengine other than familia ambao wanakuwa wanamfahamu mtoto yule kuweza kumwelewa. Sasa mimi naweza kuzungumzia kijana wangu, yeye ameathirika kwenye lugha, yani haongei, lakini anafahamu kila kitu. Mwanzoni tulikuwa hatuelewi, lakini mkisema kitu anafanya hivyo vitu mnavyomwambia. Kwa hiyo anasikia na anaelewa kila kitu, ila anashindwa kuwasiliana, kumake sentence nzima. Anaweza kuongea tu kaneno kama kamoja, lakini anatafuta njia zake jinsi ya kuweza kuwasiliana na nyinyi.
Anna ambaye pia ni mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo Magufulika International anasema wanatumia muziki katika shirika lake ili kuweza kuinua vipaji vya watoto wenye usonji na pia utoaji misaada ya vifaa vya elimu katika shule mbalimbali nchini Tanzania.
Katika hiyo NGO yetu ya kuwasapoti watoto hawa wa autism, yani tumeconcentrate kwenye upande wa mziki.
Unaona. Kwa hiyo sisi tuko specific, tuna wa train kuendeleza vipaji vyao katika upande wa mziki. Kwa hiyo kwenye kuplay guitar, kwenye kuplay drums. Kwa nyumbani tumeanza tu katika ile kusaidia kusapoti zile shule specific kwa ajili ya watoto wa autism, labda kusapoti tu vitu in general, labda vitu vya shule.
Mwaka jana Umoja wa Mataifa ulizindua mkakati wa teknolojia mpya ili kuhakikisha teknolojia inaendana na maadili yaliyowekwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na mikataba ya haki za binadamu ikiwemo mkataba wa haki za watu wenye ulemavu.
Na punde tunaelekea mashinani nchini Kenya kwa mtandao wa Faith to Action.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Wakati jitihada za kutekeleza makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mnamo mwezi Septemba mwaka 2018 zikiendelea mjini Yei, Sudani Kusini, eneo ambalo liliwahi kuwa chimbuko la chakula kwa nchi hiyo, sasa limegubikwa na ukatili wa binadamu na watu kuyahama makazi yao. John Kibego na taarifa zaidi.
Siku za hivi karibuni walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS walikuwa katika eneo hilo ili kutathmini hali ya haki za binadamu. Yei ikiwa imesalia hifadhi kwa watu wachache, maisha yametoweka kabisa katika mji huo ulio katikati ya eneo la biashara ambalo sasa maduka yote yamesalia kufungwa. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 15 anaeleza hadithi ya ajabu ya kutekwa kwake mnamo mwaka 2016 wakati alipokuwa na umri wa miaka 12.
Tulikuwa njiani kutoka Kongo na wakamuua kijana wa kiume tuliyekuwa naye karibu na kambi yao mbele ya macho yetu. Mimi na bibi yangu tuliachwa. Walikuwa wauaji 15. Mmoja wao alitaka kunioa lakini nilikataa, kwa hivyo alianza kuninyanyasa. Kwa namna nilivyoteseka pale ni Mungu pekee ajuae. Hivi sasa ninataka kwenda shule lakini sijui lolote kuhusu wazazi wangu. Sasa ninafanya nini? Ni miaka 3 sasa tangu nilipowapoteza wazazi wangu. Nitafanya nini?
Afisa wa haki za binadamu kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa UNMISS aliyeko Yei anasema wanawasiliana na waathirika kuhakikisha kuwa maisha yao na ustawi wao unalindwa kwanza na pia wamepata huduma za kitabibu.
In terms of monitoring, documenting,
Kwa upande wa ufuatiliaji, kuandika na kutoa taarifa, pia tunawahusisha washiriki ili kuhakikisha kwamba wahalifu wanatambuliwa na wanawajibishwa, kwa sababu huu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao hautakiwi kuuficha chini ya zulia, na kwamba wahalifu wanapaswa kuwajibika.
put under the carpet, that perpetrators must be answerable.
UNMISS imeongeza doria kwenye maeneo ambayo taarifa za ukiukwaji huo zinaenea.
Na sasa twende mashinani. Leo tunakutana na Peter Munene, afisa mtendaji mkuu wa mtandao wa kimataifa wa Faith to Action, akisema kazi ya dini si kuhubiri tu, bali pia kuleta maendeleo.
Dini imekuwa ni nguzo kubwa sana ya maendeleo kwa nchi zetu. Mambo kama ya elimu, mambo kama ya afya, mengi yalianzishwa na dini. Itakuwa ni vibaya kwamba dini ifike mahali iwe tena ndio imekuwa kikwazo kwa watu kupata elimu, kwa watu kupata afya na maendeleo tofauti tofauti. Ni muhimu sana viongozi wa dini wahusishwe katika majadiliano ambayo yanalenga kutoa sera za maendeleo, sera za aina tofauti tofauti, kwa sababu na wao wataweza kuchukua hizo sera na kuzipa support ambayo kwa jamii.
Kusaidia kuzifikisha kwa jamii.
Na utekelezaji mwingi, na wao pia watasaidia katika utekelezaji.
Kwa hivyo nitasema kwamba viongozi wa dini wasichukuliwe tu kwamba ni viongozi tu wa kuhubiri, ila pia wachukuliwe kwamba ni viongozi wa kusaidia maendeleo, ni catalysts, ni change agents, ndivyo nitakavyosema kwa hivi sasa, ni wa kuleta maendeleo.
Shukrani Peter Munene kutoka mtandao wa Faith to Action nchini Kenya. Na hivyo ndivyo nakunja jamvi la habari za UN kwa leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweze kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.